Karibu sana katika sehemu hii ya 23 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Florian anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 22 tuliishia pale ambapo Lucy alianza kupata mashaka makubwa. Mimba ilikuwa ni ya miezi miwili, lakini ilikuwa ni mwezi mmoja tu toka aanze kuishi na David. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 23. Hofu kubwa ilianza kumjaa sana Lucy mara baada ya kujua inawezekana ujauzito ule ulionao haukuwa wa David na moja kwa moja utakuwa na wa Bernard, kwa sababu alikuwa hajawahi kuwa na mwanaume mwingine hapo awali zaidi ya Bernard. Alijua fika kwamba mimba ile ni ya Bernard, akajikuta akiingia katika wakati mgumu sana. Alikuwa anafikiria kama endapo David ataweza kugundua kwamba mimba aliyobeba sio ya kwake, ni maamuzi gani atakayochukua? Alikuwa anajiuliza sana Lucy. Alikuwa anajiuliza sana, lakini pia kama nao wazazi wake watafahamu kwamba amebeba mimba ya Bernard, je, watakuwa katika hali gani? Alikuwa anajiuliza tu Lucy. Kwa ajili ya kulinda heshima yake na familia yake kwa ujumla, Lucy akaona pengine ni heri amweleze daktari aitoe tu mimba ile, lakini kila alipokuwa anahitaji kulisema jambo lile, katika nafsi yake alikuwa na sita. Alikuwa na sita kabisa kuzungumza kuhusu kutoa mimba ile. Alikuwa na sita. Aliona atazidi kumtendea ubaya mwanaume ambaye alikuwa anampenda kwa dhati kutoka moyoni mwake na aliyekuwa amejitoa kwa kila kitu dhidi yake. Aliona vile Lucy aliweza kurudi nyumbani, lakini katika moyo wake alikuwa amedhamiria kulifanya lile kwamba siri na kutothubutu kabisa kumweleza mtu yoyote kuhusiana na ujauzito ule kwamba ni wa Bernard. Aliona kwamba itakuwa ni siri. David naye alipowasili pale nyumbani kwa ajili ya kumchukua mpenzi wake na lengo aelekee kwenda kuonana na Irene pamoja na rafiki yake ambaye Irene alikuwa anahitaji kumkutanisha na kumtambulisha kwa kaka yake. Alishangaa sana mara baada ya kumkuta Lucy akiwa amelala. Alikuwa hajajiandaa kwa lolote katika safari ile. Alikuwa amelala tu Lucy. Alikuwa amelala na David akashangaa. Alishtuka kidogo David. Kwa utaratibu mkubwa akaweza kumwamsha na kuzungumza naye. Alimwamsha na kuweza kuzungumza naye. Lucy mpenzi wangu, mbona mpaka muda hujajiandaa au umesahau kwamba leo tunahitaji kwenda wapi? Aliweza kumuuliza Lucy mara baada ya kusalimiana. Sijisikii vizuri David. Tatizo ni nini tena mpenzi wangu? Naomba ujiandae basi tuelekee hospitali kwanza. Usijali David. Jali nilionayo ni juu ya habari njema iliyokuja upande wetu. Habari njema? Habari njema gani ipi tena mama? Nieleze mpenzi wangu ili nami nifahamu. Alizungumza David kwa shauku kubwa na kutaka kujua jambo ambalo Lucy alikuwa anahitaji kumfahamisha. Lucy hakuwa na budi. Aliweza kumweleza David kwamba pale alipo tayari ana ujauzito wake, japo katika moyo wake alikuwa anajua fika kwamba mhusika halisi wa mtoto yule si David bali alikuwa ni Bernard, lakini Lucy akaamua zungumza kwamba ujauzito ule ni wa kwake David. Aliamua tu kuzungumza vile. Napenda kukujulisha David kwamba hapo ulipo sasa hivi tarajia kuitwa baba, maana tayari na mimba yako. Alizungumza vile Lucy. Alikuwa amezungumza vile kumweleza David. Lucy, unasema wewe ni ina maana nami naenda kuitwa baba sasa hivi? Alizungumza David kwa mshangao sana mara baada ya kufahamishwa taarifa zile. Alishangaa sana David. Furaha ambayo alikuwa nayo David ilikuwa ni kubwa mno. Akamuinua Lucy pale alipokuwa amelala, akambeba huku akiwa anazunguka naye na kucheza, na yote ilikuwa ni kuonyesha ni jinsi gani amefurahia mno kutarajia kuitwa baba. Alikuwa amefurahia mno David. Alikuwa amefurahia sana David. Maneno ya pongezi dhidi ya mpenzi wake Lucy hayakuweza kukauka katika mdomo wake. Alikuwa anamuona Lucy kama mithili ya nyota iliyoleta nuru katika maisha yake.
Alikuwa amefurahia sana David. Hata sijui nikupe zawadi gani Lucy kwa ile ambalo umenifanyia. Nashindwa hata kukueleza furaha nilionayo kwa hivi sasa. Inawezekana bila shaka hicho kitakuwa ni cha kike, maana mdogo wangu alishawahi kunieleza kwamba mtoto wangu wa kwanza atakuwa wa kike. Asante sana Lucy wangu. Nakupenda. Nakupenda sana, furaha ya moyo wangu. Alizungumza David na kuzidi kuonyesha furaha aliyonayo mbele ya Lucy. Alikuwa anafurahia sana David. Alikuwa anafurahia sana. Pamoja na yale yote kuendelea, huku David akiwa anaonekana kuipokea taarifa ile katika hali ya furaha sana, lakini katika moyo wa Lucy bado alikuwa na wakati mgumu sana. Alikuwa na tafakari kwamba siku ambayo David atakuja kujua kwamba mtoto sio wa kwake, ni maamuzi ya kwenda gani ambayo atayachukua. Alikuwa anawaza tu Lucy. Alikuwa anawaza tu Lucy jambo lile. Raha aliyokuwa nayo David katika siku ile ilikuwa ni kubwa sana. Hata akiwa njiani kuelekea kule alikokuwa Irene pia kwa ajili ya kwenda kukutana na kufahamiana na rafiki yake Irene, katika gari yake alikuwa anaimba tu, na nyimbo alizokuwa anaziimba zilikuwa zinamtaja Lucy. Alikuwa amefurahia sana taarifa zile za kwamba naye anatarajia kuitwa baba. Mara baada ya kusubiri kwa muda mrefu kidogo, huku akiendelea kupiga stori mbalimbali, mara Bernard akapokea simu ya dharura. Ilikuwa ni kutoka kwa kijana wake aliyokuwa anafanya naye kazi, alikuwa anafanya naye biashara. Alikuwa amepokea simu ya dharura. Alikuwa amepokea simu ya dharura Bernard. Irene, Dabe Bernard, kuna changamoto kidogo zimejitokeza katika sehemu ninayofanyia biashara yangu, kwa hivyo inanilazimu kwenda sasa hivi na kuacha Irene. Hapana Bernard, hebu subiri kidogo hata uione sura ya kaka pamoja na wifi yangu, kwa sababu natumaini sasa hivi tu atafika mahali hapa. Hata mimi natamani sana iwe hivyo Irene, lakini ni muhimu sana kwenda sasa hivi. Ni simu ya dharura Irene. Uzuri tayari umenipa mawasiliano ya kaka David, kwa hivyo usiwe na shaka lolote kabisa, kwa sababu lazima nimtafute ili tuweze kufahamiana. Kutokana na ulazima wa jambo lile, ikambidi Bernard achukue nafasi ile kuweza kumwaga Irene na kumtakia safari njema siku inayofuata, kisha naye kuanza safari ya kurejea ofisini kwake, akimwacha Irene pale pale akiwa anamsubiri kaka yake. Aliweza kumwacha Irene pale pale, na wakati akiwa anatoka maeneo yale, mara baada ya kutembea hatua chache tu, Bernard akagonga na kikumbo na mtu aliyekuwa anakuja kasi. Hakujua kabisa kwamba yule alikuwa ndiye David, lakini hakuna aliyejua. Hakuna aliyejua, na kutokana na mwanga hafifu uliokuwepo mahali pale, hakuna aliyekuwa amejali kati yao zaidi, kila mmoja kaendelea tu na mambo yake. David aliweza kufika sehemu ile alipokuwa ameketi Irene, akamkumbatia mdogo wake kwa furaha sana, mpaka Irene akabaki anashangaa. Alikuwa anajiuliza tu furaha ile aliyokuwa nayo kaka yake ilikuwa imetokana na kitu gani? Alikuwa anashangaa tu Irene kwamba furaha ile ya kaka yake ilikuwa imetokana na kitu gani. Mbona kaka yangu leo unaonekana una furaha sana, halafu wifi yangu yuko wapi? Mbona hujaja naye? Aliuliza Irene kwa shauku kubwa sana ya kutaka kujua. Acha tu dada yangu, yaani hakuna siku ambayo nina furaha kama leo. Sasa nawe si utaitwa shangazi sasa, alizungumza David na kumweleza mdogo wake Irene. Kwa kauli ile ikamfanya Irene aelewe alichokuwa anamaanisha kaka yake. Hakusita pia kumpa pongezi kwa lile ambalo alikuwa ameelezwa. Hakusita kumpa pongezi kaka yake, alimpongeza tu. Taarifa za Lucy kwa mjamzito ziliwafikia pia wazazi, mzee Renard pamoja na mkewe, yani baba Lucy pamoja na mama Lucy. Na siku iliyofuata wazazi wakafika nyumbani kwa David kwa ajili ya kuwapongeza. Ilibidi wafike tu kwa ajili ya kuwapongeza kwa hatua ile nzuri. Hongera sana binti yangu, dakika sasa umeshakuwa shupavu na nadhani umeamini sasa kwamba David ndiye aliyekuwa chaguo lako sahihi, alizungumza mama Lucy na kumpongeza binti yake. Alizungumza vile mama Lucy alikuwa anampongeza binti yake, lakini wakati yale yakiwa yanaendelea na Lucy akiwa anazidi kupokea pongezi nyingi kutoka kwa wazazi wake, mara katika simu yake unaingia ujumbe ambao ulimshtua sana. Iliingia meseji ambayo ilimshtua sana Lucy. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 23 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Je, Ulikuwa ni ujumbe gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 24 ndani ya Thamani ya Fukara.